Imeniumiza sana. Siku Yesu atarudi, ataleta mamiwa, bale bote bazambi batakula bichuchu. Siku Yesu atarudi, ataleta mamiwa, bale bote bazambi batakula bichuchu. Papa yobomba na taki ozali Nzambe na nguya. Ulisema simama katika imara ili tuweze kuona ufalme wa mbingu, na mimi nasimama imara nione ufalme wa mbingu uliye juu mbinguni.
Garso, we uko mgeni hapa,
Ndio
unaonekana tu wewe ni wa mpya kutoka Mshashe. Sasa unatokea nchi gani?
natokea ngo Afrika huko Tanzania kule.
Unatokea Afrika? Afrika sehemu gani?
Tanzania bwana.
Tanzania?
Ah, Tanzania.
Tanzania. Sawa sawa. Sasa wakati unatoka Tanzania unakuya hapa kukwambia Sweden inakalaka na tangu ulitoka kwa unatokea na kufika hapa, uishona nani anavala nguo bila kuvala koti?
Si nilitoka mule mnyumba yetu ile nimero hivyo asubuhi.
Eh.
Jua ilikuwa nawaka kabambi. Ile mimi jua kuwaka kabambi nikaona ngoja niende kutembeleana. Niende kutafuta mwana ndugu yake mwenyewe anakuwaka huku, ule ndugu yake wafomole aliniambia nikifika huko nitafute. Direct mimi kwenda kunitafuta. Nikaanza tembea moya kwa moya kuona hivi mawingu inaanguka. Si unaona hii mawingu yote? Mawingu inaanguka. Hiyo mawingu kuanguka, mimi nikaona ngu Yesu anarudi. Baada ya Yesu kurudi, ikabidi ni mungoe. Walisema hivi, usiposimama imara hautamuona Yesu au hautaona ufalme wa mbingu. Ndio na mimi nikamungoya hapa hapa kumuti, nikaanza kutubu na kuimba ili Yesu akuye. Si unaona ishara ishaanza onekana. Ibada njema inaanzia nyumbani, mawingu yanashuka. Tena Yesu anajua kungoja watu. Watu wote habana imani ndio bana banakimbia mu manyumba, lakini mimi nibaki hapa hapa kumwita hivi hivi.
Mama yangu we.
Yesu mkombozi anashuka. Si unaona hivi? Ndio maana nilibaki yangu hapa hivi. Alisemaka hivi, mwenye moyo ndogo, mwenye avumilie machungu hataingia ufalme wa mbingu. Mwenye anavumilia machungu atauona ufalme wa mbingu.
Pole sana Garaso.
Ndio nilikuwa naingiza vidole mu mawingu iko baridi.
Pole sana Garaso. Unaona huku nasema mawingu inaanguka chini. Aseme ishara inaonyesha kama Yesu anataka rudia kuchukua walio wake. Hii yenye iko inatoka kule inaanguka chini, sio mawingu. Ile wanaitaka ni snow. Ndio vumbi ya hapa Sweden. Ndio vumbi inakalaka Ulaya kote. Ni hii vumbi ya hivi. Huko nasikia. Hii ndio vumbi ya Ulaya. Na kipindi kama hii hauwezi ukatembea gisi huko pale, unaweza ukaumwa na ukakufa na tukakuzika. Unasikia? Hii ni kipindi ya kuvala koti. Unasikia?
Sawa sawa.
Unapiga koti yako mbili tatu, suruali yako unavaa magondo ndani, unatembea tofauti na vile. Utatetemeka, utatetemeka, oh mama tetema, tetemeka na unakufa.
Kumbe hii sio mawingu.
Nishakwambia njoo vumbi ya Ulaya.
Si unaona sasa hivi, mimi sasa nilikuwa naiona hivi nikasema ala, nikafikiria Yesu anasema atakuja kuchukua wanawake. Sasa mimi nikienda kukaa mnyumba, banamuke batu banaweza nisubalisha.
Acha upumbafu Gaso, nakwambia acha upumbafu. Wewe inatakiwa uvale koroti, uvae koroti ndio unatembea, lakini hivi hivi utakufa. Hautaona mtu anatembea gisi iko pale. Sasa hivi kama ni koti 20 unavala, suruali kama ngapi unavala.
Na nipatie kwa hiyo basi.
Jeshimie ndakupiga kofi, kisha mimi niende hivi hai.
Si nipatie basi. Si unaona badi ba.
We akili yako iko sawa?
Nipatie.
Akili yako iko sawa? We nakuelimisha, unataka kunielimisha sasa.
Hapana.
Leta jembe.
Si nipe basi koti nivale.
Leta jembe sasa. We nakuelimisha.
Mashauri ya bure ya nini sasa?
Una
Di.
Bakia pale naenda leta.
Kumbe mnakuwa mnajifanya babwema kwa watu, kumbe hamuna moyo wa kuwa nabasaidia. Yala. Eti wewe Gracio na baridi. Sasa nikikufa vinakuangalia. Mko mnanima koti afu unanishauria nini hivi? Hii mbwa we. Na naenda tafuta koti.